Yeremia mlango wa 30 na mstari wa 17, na unasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Amen. Anasema nitakurudishia afya. Leo Mungu akurudishie afya yako. Mungu akurudishie afya. Mungu akurudishie afya. Alafu kuna watu wengine sasa, hii hapa jamani, haimuhusu mwanatumaini jema mmoja, lakini lilienda mji mmoja unaitwa Lilongwe, Malawi. Kuna mtu anakula, anafanya nini? Utafikiri tumbo limetoboka. Asubuhi anakula mikate mitatu nini, lakini apandagi yeye. Apandagi, yuko vile vile. Afya irudi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hata kama ni mdogo mdogo kama Daudi, lakini kuna vishimo vishimo vimejaajaa tu pale. Pa, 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 pa. Ni saa. Dai afya yako kwa jina la Yesu. Mungu akurudishie afya. Amen. Amen. Si ndio Priska? Afya si ndio? Ila sasa tusiwe kama kanisa moja walikuwa wanajiita watu wa imani. Sema watu wa imani. Najua nikiwa kule juu kuna mambo sasa, lakini nikiwa hapa watu wa imani. Sasa njoo nishikie mic mara moja. Wakaomba Mungu, walikuwa hawana hata ya kufutia simu. Unajua ni hivi. Umeelewa? Simu inafutwa. Yaani sasa wakawa naomba, kaomba kwa imani. Sasa wakapata. Yaani mpaka walishindwa kupiga makofi, kwa hiyo wakawa wanapiga pa pa pa. Maana mikono haifiki tena huko. Walirudishiwa afya. Walirudishiwa nini? Afya. Mwili wako ni hekalu, natakiwa liwe na afya. Bwana Yesu asifiwe sana.